Asante sana msikilizaji kwa kuweza kuwasha video hii na kuona kwamba video hii ina uwezo wa kukupa mwanga zaidi kutoka hapo ulipo na kuelekea hatua zingine ambazo unaziendea katika ujasiriamali. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises, lakini pia nimeweza kukuandikia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimeandika bunifu mbalimbali za kuweza kuzalisha sabuni yako ya miche, vipimo, formula na procedure zote. Kwa hiyo karibu sana kuweza kujipatia nakala hii, lakini pia kama unahitaji darasa pia unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa nimekoroga sabuni ya kipande, imekwisha kuganda. Sasa ninaanzaje kutoa miche yangu? Tunaanzia hapa. Ninaanza kutoa miche yangu kwa kuweza kugawanisha ili donge katika silesi ambazo zina kipimo husika. Unajua mche unakuwa na sehemu kuu tatu au vipimo vikubwa vitatu katika sabuni ya mche au muonekano wa mche uko katika mfumo wa 3D. Yaani kuna kimo, kuna marefu na kuna mapana. Kuna kimo, marefu na mapana. Kwa hiyo hata huo wakati unakata sabuni yako kuna upana, kuna urefu na kuna kimo cha mche wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hata wakati unatengeneza boksi la kugandishia sabuni yako. Muhimu kutambua kimo cha boksi, upana wa boksi, lakini pia urefu wa boksi. Na hivyo vyote vinazaliwa na aina ya mche ambao unataka kuzalisha. Sasa kwa ajili ya kujifunza zaidi utanitext WhatsApp, tutaendelea kuelekezana zaidi. Kwa siku ya leo tuendelee na zoezi letu la kukata sabuni yetu tuweze kutoa miche ambayo imenyoka vizuri. Na ukataji wa sabuni, mambo makubwa mawili ambayo yanahitajika. Mawili au matatu. Jambo la kwanza, lazima uwe na vibao ambavyo vina size ya mche. Lazima uwe na vibao ambavyo vina size ya mche. Vibao hivi unaweza ukavitengeneza kwa fundi yeyote randa, fundi mbao, fundi seremala, ukampelekea aina ya mche ambao unataka kutoa, alafu unamwambia nitolee vipande vya miche ambavyo utatumia mbao. Then hivyo vipande ndio vitakuongoza wewe sasa kwenye kukata sabuni yako. Na jambo lingine la pili, lazima uwe na mshipi. Lazima uwe na mshipi, hiyo ni lazima. Uwe na mshipi ambao sasa mshipi huu sasa ni aina ya kamba ngumu ambayo inatumika katika kureki au kukata. Vibao kazi yake ni kukupa vipimo. Ukishapata vipimo unatumia ule mshipi katika kukata. Kwa wale ambao wako katika madarasa yetu pia tunajaribu kujifunza katika uwazi zaidi ili tuelewe, na tunafanya kwa majaribio na tuna video ambazo zinaonyesha vipimo. Kwa hiyo na wewe ambaye unatamani kupiga hatua katika ujasiriamali, hauzuiliwi na mtu yeyote. Karibu utatutext WhatsApp kupitia hizo namba ambazo zinaonekana kwenye display, zeni tutakupa utaratibu na wewe utakuwa mjasiriamali, utaanza kukimbiza ndoto zako. Lakini pia kwamba unahitaji kitabu, fine, vyote vinapatikana. Sasa msikilizaji, tunakata masilesi kama haya hapa ambayo yanaonekana. Ngoja nikusogezee. Hizi hapa ni silesi. Tunaita silesi sio za mkate, lakini ni lile donge ambalo ni kubwa la sabuni, baada ya kukata sasa tukireki tunaita silesi. Na hapa sasa kutafuta mche, maana yake tunaenda kukata tena kipimo kingine cha mwisho ambacho tutatumia hii mashine ambayo inaonekana hapa. Hii ni mashine msikilizaji. Hii mashine naona kuna kamba hapa, kuna kama uzi. Huo ni waya kwa ajili ya kukata miche yako. Msikilizaji, natamani nitumie lugha rahisi ili uweze kunielewa. Ukweli ni kwamba wajasiriamali wengi wanasema sabuni za miche hazina faida. Huenda ni kweli, lakini inategemeana na malighafi au ingredients zile ambazo wao wanazitumia. Mimi natengeneza sabuni za miche nyingi tu, na ukiangalia video zangu kuna rangi zaidi ya 7 au aina 7 za sabuni za miche ambazo nazalisha. Na ni bidhaa zangu na zina muhuri wangu na napeleka sokoni napata faida. Haimaanishi kwamba faida ni kubwa ninapata, lakini kile kidogo ambacho nakipata basi kinatosha kuendelea kufanya mzunguko mwingine na mwingine ili kwamba kuhakikisha kwamba uzalishaji unaendelea. Kwa hapo ninapanga vibao, zeni upande huu niweka alama kwa bwana ambaye amevaa t-shirt ya nini, sweta ya kijani. Kwa huku nimeweka alama na alama ziko tayari. Kwa ninachofanya ninapanga mshipi. Baada ya kupanga huu mshipi, Huku naongoza na vibao, kwa sababu vibao hivi hivi nilitumia katika kunionyesha alama. Kwa hapo tayari nimeshagawanisha. Hapa nimeshagawanisha tayari. Ukiona kama vile yameng'ang'aniana madonge, basi unajaribu kupitisha kwa mara ya pili kwa kipimo kile kile. Na ukileta kwenye meza ya kukatia unapima, unaangalia labda kimo cha mche wako ni kiasi gani. Ukipata basi na hapa kwenye mashine una seti ile kamba ambayo inakata. Unaiseti kwenye ile kwa kutumia rula kabisa, vipimo tu simple. Kwa hiyo unasogeza, kuna adjustment hapa unaifanya. Baada ya kusogeza basi ninaanza kusukuma donge langu na ile size ile ile ambayo nataka itoke ya mche, basi ndio itakuwa inakatwa. Kile kiasi ambacho nimepima hapa ndio nitakuwa na. Hata kama ukiwa na miche 1000, 5000, 10,000, hata kwa siku unaweza kumaliza. Unaweza kuona kwamba spidi ambayo tunayo hapa ni ya uzalishaji. Kwa hiyo tunazalisha, tunaingiza ndani, tunapiga muhuri. Yategemea kama miche inaenda sokoni kwa miche sawa. Kama tunatamani kukata vipande kabisa tunakata. Karibu sana uweze kusubscribe kwa sababu kila siku mimi huwa naachia video moja kwa ajili ya kujifunza sisi kama wajasiriamali. Asante sana.